Kwa kanisa la KLPT Boko, watumishi wa Mungu, maaskofu, viongozi wakuu wa huduma kanisa mbalimbali Tanzania. Kwa majina naitwa Askofu Mkuu Fred Shirima, muangalizi wa huduma The Grace of God Tanzania nzima. Watumishi wa Mungu, tumekuja hapa jioni ya leo, tunataka tuzungumze na watumishi wa Mungu walioko hapa, wapaka mafuta, wengine baba zetu wa kiroho, na kuna jambo kubwa ambalo tumelianza huu mwaka. Mimi kama mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa haya maono ya mzigo mkubwa wa kufanya mikesha ya kila Ijumaa. Watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa, tuna vitu vinne vikubwa ambavyo vimetukusanya hapa kwenye huu mkesha mkubwa wa usiku wa leo, ambao nilitaka pia baba zetu na watumishi wa Mungu na waimbaji na wote tulioko hapa kwenye huu mkesha leo hapa kanisani KLPT Boko, ambalo ni jambo kubwa ambalo Mungu anataka kufanya katika mwili wa Kristo katika ili taifa la Tanzania. Tuna hii mikesha, ni mikesha maalum ambao Mungu amenipa mzigo mkubwa, tukiwa vile vile na watumishi wa Mungu watazungumza hapa, wanakamati, mchungaji kiongozi Sarafina watazungumza baadaye vitu mbalimbali ambavyo Mungu ametupa katika kuunganisha mwili wa Kristo pamoja katika hii mikesha inayofanyika kila Ijumaa. Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu tuliokuwa hapa kwenye mkesha usiku wa leo hapa Boko KLPT, jambo la kwanza tunazungumzia umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo, watumishi wa Mungu. Jambo la pili tunazungumzia kurejesha madhabahu ya Mungu katika kusifu na kuabudu. Ile nguvu ya kusifu na kuabudu tunairejesha kwenye taifa letu la kanisa la Tanzania. Jambo la tatu tunafanya operation za nguvu ya Roho Mtakatifu kufikia roho za watu ambao hawajafikiwa vijijini, mitaani. Kabla hatujafanya mikesha katika Ijumaa, tumeunda kamati ya uinjilisti kutoka makanisa mbalimbali. Tunaanza Jumatatu, tunaanza Jumanne, tunaanza Jumatano, Alhamisi, kufikia roho injili ya Yesu Kristo kwa gharama yote wale ambao hawajafikiwa. Na jambo la nne katika mikesha hii, kwenye kila mikesha tunapokusanyika na makanisa mbalimbali, watumishi wa Mungu na waimbaji, kwaya na viongozi mbalimbali kwenye madhehebu yetu mbalimbali, tunakuwa na wakati maalum kwenye mikesha ya kuombea taifa letu la Tanzania. Biblia inasema bila maombi hamna kitu kinafanyika. Kwa hiyo tuna jambo la kwanza, tuna hii mikesha malengo yake na maono haya. Kama mwanzilishi wa hii jambo, mimi ni kijana mdogo tu, Mungu amenitumia kwenye hili jambo, na mimi nataka watumishi wa Mungu mlioko hapa, baba zetu na kila anayesikia sauti mahali hapa kwenye huu mkesha usiku wa leo, kwamba Mungu amenipa mzigo mkubwa. Nataka watu Mungu aweze kutuunganisha pamoja, watu tuunganike, hizi kamati tuweze kuunda kitu kikubwa ambacho kinaweza kaleta tija kwenye taifa letu la Tanzania. Labda tuanze mara moja. Mimi nitazungumzia kwenye umoja. Mtumishi wa Mungu hapa ataenda kuzungumzia kufikia roho ambazo hazijafikiwa, mwenyekiti wetu wa kamati, na mtumishi wa Mungu ataenda kuzungumzia nini maana kusifu na kuabudu. Labda nianze jambo moja la msingi kulingana na muda wetu, watumishi wa Mungu tuchoshe, najua ni usiku na kuna mambo makubwa Mungu anafanya kwenye mkesha wa usiku wa leo. Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu, Mungu anapenda roho ya umoja. Kanisa letu tuko nyakati za mwisho. Mungu anataka kuleta uamsho, kurejesha roho ya umoja katika mwili wa Kristo kwenye taifa letu la Tanzania. Umoja huu utasababisha tuweke dini zetu pembeni, watumishi wa Mungu. Najua nazungumza na viongozi wakubwa hapa, wamenipita kwenye utumishi, wamenitangulia. Lakini mimi ni mtumishi mdogo sana, lakini pia nachoomba watumishi wa Mungu, umoja huu wa mikesha hii ambao tulianzisha hizi mbio tumeanza Januari, ni mikesha ambayo haina vikomo. Tutatembea Dar es Salaam, tunatembea Bagamoyo, tutatembea mikoa mbalimbali, tutatembea kila kanisa tutalifikia kwenye huu moja, na kitachoweza kusababisha usiku wa leo, watumishi wa Mungu, mimi nazungumza kama mwanzilishi wa haya maono ya mikesha kila Ijumaa, umoja, kuleta mwili wa Kristo pamoja, kitakachoweza kusababisha tuweze kanisa likutane kwa pamoja ni kuweka tofauti zetu pembeni na kuweka madhehebu yetu pembeni ili tuweze kufikiria ule umoja wa Kristo Yesu. Najua haitaenda kuwa jambo rahisi. Tunahitaji umoja, tunahitaji namna gani kujitoa pamoja, na kunahitaji pia tuweze kujikana wenyewe katika hili jambo. Labda nimkaribishe mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji kiongozi Sarafina, naye ili aweze kuelezea ni kwa nini kwenye mikesha inatelezea kipengele cha kusifu na kuabudu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana Bishop Fred Shirima, nashukuru. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Sarafina Fred Shirima, ni mchungaji kiongozi wa huduma ya Grace of God ambayo iko pale Mapinga, Bagamoyo, Tanzania. Kweli tuko hapa kwa ajili ya kuelezea safari yetu ya katika umoja katika mwili wa Kristo na katika kusifu na kuabudu na katika kuzifikia roho ambazo hazijafikiwa na vile kuliombea taifa letu la Tanzania. Kwa kweli tunahitaji nguvu ya pamoja, na kama alivyosema mbeba maono Bishop Fred Shirima, katika kufanikisha hili jambo linahitaji mtu mmoja, na kama Mungu alivyoweka maono kwa mtumishi wake, na kama alivyoweka haya maono kwa mtumishi wake, mtumishi wake ameona vema alivyomsemesha Mungu kwamba anahitaji nguvu ya pamoja kama mwili wa Kristo, kwa sababu mtu mwenyewe hawezi kwenda mwenyewe, lakini kama alivyomsemesha Mungu tunahitaji kwenda pamoja kama mwili wa Kristo umoja. Na kama mwili wa Kristo umoja, na kama hivi tulivyoanza katika safari ya kusifu na kuabudu, na tumemwona Mungu kadri tulivyokuwa tumeanza na mpaka hapa tulipofikia, na tumeshirikisha watumishi mbalimbali kama baba zetu jioni ya leo na mlioko mahali hapa na mnatuangalia. Hili jambo sio jambo dogo mnavyofikiria, ni jambo kubwa, maana Mungu ameliamsha, na kama ameliamsha anahitaji watu wenye nguvu ambao wamemaanisha katika kutembea katika umoja, katika mwili wa Kristo, katika kusifu na kuabudu katika roho na kweli, na kuzifikia zile roho ambazo hazijafikiwa. Kwa nini tunaongea hivi? Tunaongea hivi kwa sababu tuko kwenye wakati ule mgumu ambao ni wa mwisho, na kama ni wakati wa mwisho, nyakati za mwisho, tunahitaji umoja kusudi tumuone Mungu kwenye maisha yetu, tumuone Mungu kwenye utumishi wetu, tumuone Mungu kwenye familia zetu, tumuone Mungu kwenye huduma zetu, kama alivyosema katika neno lake kwenye Biblia kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa. Sasa utukufu wa mwisho hauwezi kuwa mkubwa kama hatuko pamoja. Tunahitaji kuwa pamoja kama mwili wa Kristo, tofauti zetu kuziweka pembeni. Inawezekana unaweza ukaangalia kwa tofauti, kwa nini yeye? Mungu aangalie kwa nini yeye, anachotaka kuangalia ni kazi yake kuifanikisha iweze kusonga mbele na iweze kuwa bora. Kwa hiyo sisi tuko mahali hapa kumsaidia mtumishi wa Mungu mbeba maono Bishop Fred Shirima, hii kazi ambayo Mungu amempatia kwa pamoja tuweze kuifikisha pale ambapo Mungu amekusudia kwa ajili ya taifa la Tanzania, na sifa itakuja kwa Mungu wetu na sifa itakuja kwa kanisa la Tanzania kwa pamoja, kwa watumishi wake. Kwa hiyo tunaposema kwamba umoja katika mwili wa Kristo tunamaanisha na vitendo, na ndio maana tulianzia Bagamoyo, maana Bagamoyo sio vile mnavyofikiria. Mungu ametuweka kwenye eneo korofi sana, lakini siku zote eneo korofi linahitaji watu wa korofi. Kwa hiyo tumewekwa pale kwa ajili ya kuifanikisha hii kazi kutoka Bagamoyo na kuachilia maambukizi Tanzania nzima katika mwili wa Kristo. Na katika kusifu na kuabudu ni vile vile tumeanzia pale pale Bagamoyo, kama watu ambao upande mwingine walianzia kazi zao pale Bagamoyo kwa kazi hizo za upande wa pili za giza, na sisi tumeanzia pale pale Bagamoyo kuachilia nuru ya Kristo na maambukizi ya Kristo kwa katika mwili wa Kristo kwa umoja na katika kusifu na kuabudu. Na kingine kufikia roho za watu. Tumeanza pale pale Bagamoyo, tunatembea minadani, tunatembea maeneo ya makusanyiko ya watu mbalimbali, tunatembea tukihubiri Injili na tunahubiri kwa gharama yoyote, sisi haijalishi, maana tumekubali kutembea nayo maono ambayo mtumishi wa Mungu amemsemesha. Kwa hiyo kila mara tunazifikia hizo roho kwenye maeneo tofauti tofauti, na hatukuanza muda huu, sema tu kwa sababu maono mpaka yakamilike yawe imara yanatoka mbali. Na sasa hivi na tunaona Mungu anaendelea kutuimarisha na kututia nguvu. Kuna wakati tunachoka, kuna wakati tunakata tamaa, lakini lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani lazima liweze kuwa imara. Lakini kwa pamoja kama kamati ambayo tumeandaa umoja huu katika mwili wa Kristo, katika kusifu na kuabudu na kuzifikia roho, tunahitaji kwa pamoja tumuone Mungu, tumfurahie Mungu, ule utukufu ambao ameusema kwenye neno lake, wacha ukadhihirike kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu na kwenye kila mahali, tukamtukuze Mungu, tukamshangilie Mungu. Asante sana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wetu wa hii kamati ya mikesha kila Ijumaa. Watumishi wa Mungu wako hapa usiku wa leo.
Wanataka kusikiliza, kuna maaskofu, mitume na manabii, wazazi wetu wa kiroho, mwili wa Kristo na waimbaji wote wako hapo usiku wa leo hapa kanisa la LOPT Dar es Salaam Boko. Karibu sana mwenyekiti, wewe utazungumzia hii vision. Tumeshazungumzia umoja, mchungaji kiongozi amezungumzia kusifu na kuabudu, na wewe utaenda kuzungumzia issue kufikia roho ambazo hazijafikiwa na umuhimu wa kuombea taifa letu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa kamati ya mikesha kila Ijumaa.
Amen. Asante sana Bishop Shirima, Mungu akubariki sana pamoja na Pastor Serafina. Mimi napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Kwanza naitwa Pastor Justin Damian, ni mchungaji wa kanisa la Gospel Holiness and Blessing, Injili Utakatifu na Baraka, lakini pia ni mwinjilisti. Kwa hiyo mimi nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kukusanyika hapa pamoja. Ni jambo kubwa na ni jambo la heshima na ni kitu ambacho Mungu anakipenda sana. Maana hata tukiwa CPCT unasikia Mungu ameziamuru baraka kwenye umoja. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika umoja.
Ndio.
Na kama kuna kitu alifanikiwa adui, alifanikiwa kutuseparate, kutuweka tofauti tofauti ili apate nguvu. Lakini nafikiri saa imefika na wakati umefika ambao wa kurudi pamoja. Na nishukuru sana kwa ajili ya maono, walianza kidogo kidogo, na mimi nafuatilia. Mimi siabudu kwao, mimi niko kwenye kanisa ambalo naabudu mimi, lakini napenda umoja kwa sababu umoja ndio una nguvu. Sisi ni viungo katika Kristo kama nilivyoelezea. Mwingine ni jicho, mwingine ni mdomo, mwingine ni miguu, mwingine ni masikio. Yani tuko tofauti. Kwa hiyo viungo vikikaa tofauti tofauti haviwezi kukamilisha mwili. Lakini ninaamini hata katikati ya wazee wetu, maaskofu wetu, mna vitu vikubwa sana vya kuweza kusababisha kanisa la Mungu sasa lirudi pale ambapo linatakiwa liwe, hasa katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo tunazungumza hivi, saa nyingine unaweza kuona watu mbona wana majina makubwa hawafahamiki. Sisi tunamleta anayefahamika ambaye ni Yesu Kristo. Anaweza kumtumia mtu yoyote kwa namna yoyote kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake. Unaona ni ujumbe ambao wameuleta askofu na mama hapo. Watu wanaweza kujiuliza, kwani awe Shirima, kwani awe nani? Mungu anaweza kumtumia yoyote. Na lengo lake ni anatamani kuona hiki kitu cha umoja kinakuwepo tena katika taifa letu, lakini na mataifa mengine. Kwa sababu hiyo mimi niseme Mungu ana mahitaji mawili makubwa. Mungu hahitaji kitu, lakini kuna mahitaji mawili. Anahitaji wamwabudio halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli, ndio hitaji lake. Baba watafuta hao ili wamwabudu. Sasa hivi kumekuwa na maabudu, japo singilio wameshasemea, lakini watu waabudu katika roho kama ilivyokuwa mwanzo. Leo tuna vyombo vingi vya kisasa na nini, lakini angalia maabudu mpaka singile roho hashuki, kwa sababu akiangalia kuna vitu havijakaa sawa, na nyinyi nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo wanataka kurudisha uabudio halisi, wakiabudu tu na Mungu anashuka, na tumekuwa tukiyaona katika mikesha hii. Mimi baada ya kuitwa siku ya kwanza kufika pale, kitu hicho kiona kilinigusa, nikasema sasa nina haki ya kujoin na kushiriki pamoja nao. Lakini kama mwenyekiti wa mikesha hii, pia Mungu anahitaji lingine ambalo anasema anataka wafikiwe watu ambao hawajafikiwa. Hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Nani ni mtume? Yaani Mungu anauliza nani atakaye kwenda? Kwa hiyo mimi nitazungumzia katika eneo hilo la kuhusiana na watu wa kufikiwa. Watu wa Mungu, sasa hivi tunaona injili iliyopo. Tunahitaji kurudi kwenye injili yenyewe iletayo wokovu na iletayo uzima ambao walihubiri baba zetu. Nadhani mtatusaidia nyewe wazee mliotangulia, mliona ile injili kwa baba zetu, sio ya sasa tulionayo. Changamoto ni kubwa. Huenda hata vijana wetu wanaweza wasijue injili iliyokuwa inahubiri wapo kabla. Lakini tumewaita na wazee na wakuu mwepo mliona mambo ya zamani ili kusaidia hiki kizazi kiweze kuelewa injili ianzaje na ilikuwa inaendaje, ili waweze kwenda katika msingi ule ule wa kwanza ambao ni imara. Kwa sababu hiyo kiu ya watumishi wa Mungu au na kiu yetu watumishi wengi ni kuona ulimwengu unafikiwa na watu wote wanampokea Kristo. Lakini sasa tukiangalia kwamba tunataka tuwafikie ambao hawajafikiwa, lakini pia ndani ya makanisa yetu kuna ambao hawajafikiwa. Kuna baadhi yao ndani ya makanisa hawajafikiwa, lakini ingekuwa ni vema katika mikesha hii na maombi haya wafikiwe pia waliopo ndani. Biblia inasema kwanza sisi tutakaswe, alafu baada ya sisi tuwaendee ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwafikia watu wasiofikiwa. Sasa Roho Mtakatifu akitufikia sisi tukaishi maisha ya utakatifu. Kwa nini umoja mara nyingi unakuwa haukai sawa? Umoja unakuwa haukai sawa kwa sababu sio umoja wa utakatifu. Umoja ungekuwa umekita kwenye viwango vya utakatifu na usafi, tungekuwa wote pea moja. Lakini sasa kuna matabako, nasema nimeitwa hivi, nimeitwa hivi. Lakini kuna vitu vingine nasema nimeitwa tofauti. Ukisoma kwenye Biblia havipo hivyo, kwa sababu msingi ni mmoja wa Kristo, sote tunajenga hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu, lengo na mzigo wa Yesu Kristo ni kuhubiri roho za watu zimpokee Kristo. Kwa hiyo wameanzisha jambo hili ili tu join, tusimame pamoja. Kwa mfano kwa kitu Big November sasa hivi hakipo.
Lakini kama tutajoin, maana vitu hivi ni gharama. Watu wamegharimika, nikiangalia wanavyojitoa kwa kweli mpaka naona wivu. Sasa kama ile Big November tukiamua tena tukaamsha tena kitu cha namna hiyo kwa umoja huu, maana yake tuna uwezo wa kwenda mbali sana. Ukiangalia sasa hivi makanisa yetu unakuta kuna majengo makubwa sana ya gharama, ni mazuri, ni vizuri, wengine mpaka na full AC. Lakini unakuta kanisa halina vyombo, lina kanisa lina unaweza kukuta lina jengo la bilioni 2, lakini halina vyombo hata vya milioni 600 au 500 vya kuvuna roho za watu. Sasa turudi hapo kwamba tunahitaji kufanya kitu kikubwa, wewe una hiki, wewe una hiki, tunaweza kuzikusanya pamoja tukawa na vyombo vikubwa sana na majukwaa makubwa sana ya kuweza kuzifikia roho. Kuna mahali vijijini watu hawajasikia injili kabisa. Kwa hiyo tunahitaji kuwafikia na ndio lengo hili. Kwa hiyo kila mmoja anajua anacho alichonacho, ana wazo. Sasa kama uko unawaza kufanya peke yako, hebu tufanye kwa pamoja ili tuwafikie watu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa mawazo, kwa maombi, kwa michango tutaweza kufika tunakotaka kufika, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Baada ya kusema hilo la kuwafikia wasiofikiwa ndio moyo, labda nizemee kidogo. Anasema labda kama Shirima anataka kuchukua washirika kwenye hii mikesha na muunganiko huu, hakuna mtu anadili na mshirika wa mtu. Tunataka kudili na watu walioko nje ili kuwaleta ndani. Na uzuri tukienda tukihubiri mahali, watu wakiokoka, ule mshirika tuliye naye au kiongozi tuliye naye, mchungaji tuliye naye, tukihubiri ile eneo, wale watu wote wanaokoka tumkabidhi yeye, anawatunza, tunajua huyu mtu yuko salama na anaweza kuzilea hizi roho. Ndio kitu tunachotaka kufanya. Lakini pia zaidi hayo tunazungumza kuombea taifa. Mimi ni mmoja ambaye nimeingia kuombea taifa 2014 15, kipindi kile Mungu aliposema anahitaji watu waombe kwa ajili ya kupata kiongozi wa nchi atakayesimama katika taifa letu. Mimi nilimshangaa Mungu. Mungu huwaga anajibu. Japo watu wote hawawezi kuamini, lakini Mungu anajibu. Tulizunguka taifa hili la Tanzania kwa gharama zetu na kwa kuomba wadau watusaidie, tukiwa na mtumishi wa Mungu Mwasumbi. Niliona umuhimu wa kuombea taifa kwa sababu kuna mambo ambayo nimeyaona yaliyotokea kwenye taifa ambayo kwa kweli yalinipa moyo, nikasema kweli Mungu kimuomba yeye ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tusijiache taifa. Mbali na machafuko na mambo yote yaliyopo, tuseme tuache. Tukiacha kama kanisa hakuna atakayeweza kusimama. Lakini sasa kama tutasimama tukaomba, tukamsihi Mungu, yeye Mungu ataweza kubadilisha na kutengeneza juu ya viongozi wa nchi na juu ya taifa letu iweze kuwa na amani na watu waweze kuokolewa na kubadilika. Leo kama tulikuwa na viongozi waliookoka wanamcha Mungu, haya mambo yangekuwa yanaenda vizuri. Na kanisa lina uwezo, limepewa mamlaka, limepewa uwezo, limepewa neema kubwa. Sasa tukiungana kwa pamoja tukaliombea taifa letu, Mungu anaweza kufanya maajabu. Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiungana pamoja, wakanyenyekea, wakafunga, kaomba, nitaliponya taifa. Kwa hiyo taifa linapokuwa na matatizo, shida ni ya kanisa wala sio shida ya wale watu. Kwa watu wa Mungu turudi pamoja, tusimame pamoja, tuliombee taifa bila kujalisha kiongozi aliongoza yukoje, yuko upande gani, anafanya nini. Hapana, sisi tunaweza kubadilisha hali ya upepo kwa kumsimu na kuomba kwa pamoja katika roho na kweli na maombi ya utakatifu, sio ya kutafuta sifa, sio ya kutafuta kuonekana kwa viongozi wa nchi. Ni kumlilia Mungu. Waombaji ni kama maini, hawaonekani, lakini unasababisha mambo makubwa. Kwa hiyo watu wa Mungu niwashukuru sana waliokusanyika hapa leo. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana kwa ajili kazi, tuungane pamoja kwa maono haya, ni ya pamoja wala sio ya dhehebu moja. Mungu awabariki sana kwa kusema hivyo. Asanteni.
Amen. Asante sana watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa. Kama tulivyosema, maono haya ni tunalenga umoja wa mwili wa Kristo, na tunalenga pia ile roho ya kusifu na kuabudu, kufikia roho ambazo hazijafikiwa kwa gharama yote, na kuliombea taifa letu la Tanzania. Watumishi wa Mungu tulioko hapa, baba zetu za kiroho, huu ni mzigo mkubwa ambao Mungu amenipa maono haya. Nashukuru chombo chetu kikubwa cha CPCT, viongozi wa CPCT wilaya Kinondoni, Bagamoyo, viongozi wa CPCT Tanzania na taifa letu la Tanzania, viongozi wa serikali kila sehemu. Mungu wa mbinguni wabariki watumishi wa Mungu. Usisahau hili, Yesu anakaribia kurudi. Tuifanye kazi ya Mungu pamoja, mzigo mmoja kwa pamoja, ili tuweze kufikia kazi kubwa ambao maono haya yaweze kutimia pamoja. Na Mungu wa mbinguni wabariki watumishi wa Mungu mliko hapa katika ukumbi huu. Jambo la mwisho, tuliko mahali hapa wa Tanzania mnayatazama hapa usiku wa leo na watumishi wa Mungu, wazazi wetu wa kiroho, Yesu anakaribia kurudi.
Yeah.
Na Mungu awabariki. Shalom shalom. Amen.